Hapa tulipo umeme ukikatika
Here where we are, if we lose current, electricity, everything that use current will go off.
na mic na kila kitu kitakatika. Sababu hivi vyombo vyote vinategemea nini?
Because all of them depends on that electricity.
Umeme. Vina uwezo katika umeme.
They have power in electricity.
Silaha za vita vyetu zina uwezo, lakini katika Mungu.
The weapons of our warfare, they have power in through God.
Yes.
Lazima uchomeke plug kwenye umeme wako.
You have to connect, you have to plug in your electricity.
Yes.
Endelea Pastor.
Continue.
Hata kuangusha ngome.
Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini jamani?
Ngome.
Ngome.
Tukiangusha mawazo.
Ngome kubwa katika maisha ya binadamu ni nini?
Mawazo.
Mwambie yako angusha mawazo.
Tell your neighbor, bring down
Yes.
Mwambie tena.
your thoughts, imagination, casting down imaginations.
Hello.
Yes.
Leo nataka uangushe mawazo.
Today, I need you to cast down imagination.
Amen.
Adui yako mkubwa wa miujiza
Your worst enemy of miracles
ni mawazo yako mwenyewe.
is your own imagination.
Adui yako mkubwa wa miujiza
Your worst enemy of your miracles
ni mawazo yako mwenyewe.
is your own imagination.
Yametawala mahali fulani.
They have domain somewhere.
Adui wa future yako
The enemy of your future
ni mawazo yako.
it's your own imagination.
Leo nitaenda taratibu na kwa dakika chache.
Today, we are going to heal them in few minutes.
Utayashinda mawazo dakika chache zijazo.
We will overcome all the thoughts.
Na ukiyashinda mawazo,
For us to overcome the thoughts,
ukiyashinda mawazo, umeyashinda matatizo yako yote.
if you overcome the thoughts, you have overcome all of your problems.
Bible inasema, mimi nadhani angesema tukiangusha mapepo,
The Bible says, but I thought he would say that if we cast down demons,
tukiangusha majini na wachawi.
if we cast down demons and witch doctors, He didn't say that.
Hajasema hivyo. Sasa silaha zetu zina uwezo katika Mungu.
He said our weapons, they have power in God.
Hata kuangusha nini jamani?
Ngome.
Even though to cast down strongholds.
Ngome ya kwanza ni nini?
Mawazo.
Eh?
The first stronghold is
Sema kwa sauti.
Mawazo.
imagination.
Sema tena.
Say again.
Mawazo.
Anasema tukiangusha
If we cast down
Ngome.
mawazo
thoughts and imagination.
Alafu
And
Na kila kitu kilichoinuka.
Hebu soma kwa Kiingereza hapo sasa, tukiangusha mawazo inasemaje?
casting down imagination and every high thing.
Imagination. Ukitafsiri neno vizuri, neno mawazo inazungumzia mapicha picha.
If you translate this word well, the word imagination, we talk about something of images.
Hallelujah.
Hallelujah.
Picha picha.
Some pictures and images.
Ndio maana hapo ulipo una picha nyingi zinakuendesha.
Where you are, there are so many pictures which are driving you.
Kuna picha nyingi zinakunyima raha.
There are so many pictures which take away your happiness.
Kuna picha nyingi zinakutia hofu.
There are so many pictures which take away you, they bring you fear.
Kuna picha nyingi zinasumbua ufahamu wako,
There are so many pictures which disturb your understanding,
ambazo sio sahihi kwa kwako.
which are not correct to be there in you.
Ziko picha. Saizi ninapoongea hapa, kuna picha ndani yako zinabishana.
There are pictures. As I speak, there are pictures in you which are contending that will you be no, you can't do this.
Kwamba utaweza hii, utaweza hii, ngumu hii, nzito hii.
This is too much.
Hii, yule anayekudai unamkumbuka, yupo.
No, this is not possible.
Ina picha zote unazipata.
But all pictures you get them.
Picha ya ugonjwa, picha ya tatizo, picha ya kifo, picha, kila kitu ni mapicha tu.
Pictures of sickness, of death. Everything is pictures.
Kwa imani, imani ni kuondoa picha na kuweka picha.
So faith is to remove the imagination and to put another pictures.
Imani ni kuondoa picha ya kushindwa
Faith is to remove that picture of failing and to place the picture of victory.
na kuweka picha ya ushindi. Picha ya kushindwa inaletwa na mazingira
The picture of failing is brought by your environment and people and things which you are facing.
na watu na mambo unakutana nayo yamekupa picha nyingi na zina nguvu.
They give you so many pictures, they are strong.
Mungu anapolileta neno anataka usikie.
When God brings the word, He wants you to hear.
Ndio maana imani chanzo chake ni kusikia,
That's why faith, its source is by
Yes.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
hearing. And the hearing comes from the word of Christ.
Kwa neno la Kristo, maana yake kwa picha inayoletwa na neno la Kristo.
By the word of Christ, it means by the picture that is brought by the word of Christ, the picture which drives you.
Kuna picha zinakuendesha, lazima zifutwe leo katika jina la Yesu Kristo,
We must erase them the day in the name of Jesus.
na picha ya ushindi ichukue nafasi.
And the picture of victory to take space.
Yes.
Mko tayari?
Are you ready?
Wangapi wako tayari kubadilisha picha leo?
How many people are ready to change their pictures?
Nataka kuambia watu watatu, badilisha picha, badilisha picha.
I need you to tell three people, change your picture, change your picture.
Badilisha picha, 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 picha.
Change your picture, picture, picture.
Badilisha picha, badilisha picha.
Alipokuwa anatokwa na damu
When she was bleeding
na ameteseka maisha yake yote
and she suffered all her life
na ameuza vyote alivyo navyo kwa ajili ya ugonjwa wake,
and she sold everything she had because of the sickness she had,
na haikumsaidia hata kidogo.
Yes.
didn't help at all.
Lakini aliposikia habari za Yesu,
But when she heard the news of Jesus Christ,
akafuta picha zake zote,
she erased all the pictures.
akasema moyoni mwake.
She spoke in her heart.
Neno akasema moyoni mwake, maana akabadilisha picha.
The word that she spoke in her heart means she changed her picture.
Akabadilisha picha.
She changed her picture.
Ndio.
Usipobadilisha picha, huwezi kubadilisha maisha.
If you don't change your picture, you cannot change your life.
Yes.
Ambia jirani yako leo nabadilisha picha.
Tell your neighbor today, I'm changing my picture.
Mwambie tena picha ulionayo sio sahihi.
The picture that you have is not correct.
Yesu atakuponya leo.
Jesus will heal you
Amen.
Yesu anakuponya leo.
today. Jesus is healing you
Amen.
Yesu anakuponya leo.
today. Jesus is healing you today.
Amen.
Woo! Ayaya.
Yeah.